Karibu mtazamaji wa Zulia Jekundu au ZJ la VOA Swahili kutoka hapa mji wa Dallas kwenye jimbo la Texas nchini Marekani. Kipindi cha leo ni kipindi maalum ambacho kinaangalia tamasha la filamu za Kiafrika lililofanyika katika jimbo hili. Zaidi ya filamu 70 zilishiriki na zaidi ya nchi 30 zilikuwepo hapa mjini Dallas, Texas.
Wannan yarinya ta haɗa jinya wajen shekara 17 kenan. Yanda kake so ba haka kake samu ba.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuzielezea wenyewe hadithi zetu.
Now, it's not like before.
Dan ya duba madubi ya ga ba yadda yake ba da.
Tamasha hili pia liliambatana na matukio madogo madogo yaliyojumuisha uonyeshwaji wa filamu fupi na ndefu, mjadala kuhusu tasnia ya filamu Afrika uliofungua fursa ya washiriki wa kawaida kuuliza maswali na kupata majibu kutoka kwa watengenezaji filamu au waigizaji. Vile vile wajasiriamali wadogo wa kuuza nguo, urembo, urembo wa asili pamoja na utamaduni mwingine wa Kiafrika walikuwepo.
Stella
Siku ya mwisho ya tamasha hili ilikamilika kwa utoaji tuzo, ambapo tuzo ya mwigizaji bora mwanamke ilikwenda kwa Stella Damasus aliyeigiza filamu ya Between iliyotengenezwa hapa Marekani, na vipengele vyote ndani ya filamu hiyo vimeigizwa na Waafrika wenyewe.
Prince Osei, Last Night, Ghana.
Tuzo ya mwigizaji bora mwanamume ilibebwa na Prince Osei kutoka filamu ya Last Night.
You won't get away with this. I promise you, you won't get away with this.
Mwongozaji wa filamu hiyo Andy Boyo alisifia kazi aliyoifanya Osei.
David Osei is a very brilliant actor who I am very close to.
David Osei ni mwigizaji mahiri na ndiyo maana nimemchukua kuigiza filamu hii na amefanya kazi nzuri.
So I got him to act this movie and he did a wonderful job.
Sikujua kama nina uwezo wa kuona matukio kabla ya kutokea. Lakini baada ya kuchora picha hii, nikagundua kuwa ninaweza kuona siku za mbele.
Filamu ya Sema kutoka Tanzania ilipata tuzo mbili, moja ya Best Director na nyingine Rootflix Viewers Choice. Mtengenezaji wa filamu ya Sema Timothy Conrad alifurahia ushindi huo na aliwahamasisha watengenezaji filamu huko Tanzania kutokata tamaa licha ya changamoto wanazokumbana nazo.
Yaani nawaambia Watanzania, watengeneza filamu wa Tanzania wasichoke kutengeneza filamu. Ili naendelea kulisema kila wakati, kuna changamoto kubwa sana zinatokea kwenye soko na nini, lakini wasichoke kutengeneza filamu kwa sababu ipo wakati filamu za Tanzania zitaheshimika na zitawalipa, zitatulipa.
Tamasha la filamu za Kiafrika TAFF mwaka huu lilionekana ni la kipekee kutokana na idadi kubwa ya waongozaji filamu na watengenezaji filamu wanawake. Mmoja wao ni binti wa miaka 13 Anna Ambuchi, ambaye wazazi wake ni wahamiaji kutoka Kenya. Yeye alitengeneza filamu iitwayo Made in His Image iliyolenga juu ya uonevu wa watoto shuleni, nyumbani na katika jamii inayotuzunguka.
They all laugh. No one cares. Not even my friends.
Alipokea tuzo ya Best Young Talent na alikuwa na ujumbe maalum kwa watoto wenye umri kama yeye.
A message that I would have for them is really just to stick up for others too who are being bullied and to tell a trusted adult.
Ninawaeleza watoto wengine ambao wanaonewa kwamba wawaeleze watu wazima wanaowaamini. Mimi sikumwambia mtu yoyote hadi mwaka mmoja baadaye, na ninadhani hatua hiyo ilinisumbua sana mimi.
Because really, I didn't tell anyone until like a year after. And I think that really troubled me.
Ninakusihi wewe umwambie mtu mzima unayemwamini.
So tell someone, a trusted adult, and know that you're beautiful no matter what anyone else says about you.
Fahamu kwamba wewe ni mrembo na usijali lolote linalozungumzwa na mtu mwingine kuhusu wewe.
And know that you are loved.
Fahamu kwamba unapendwa.
Filmmakers. But I would like to take this opportunity to
Mwandaaji wa tamasha hili Kelechi Eke alieleza kuwa wamefanikiwa kufikia lengo la mwaka huu.
There are 54 countries in Africa, and we have 30 films, these 30 countries that submitted films or selected films this year.
Kuna nchi 54 barani Afrika na tuna takribani nchi 30 zimeshiriki mwaka huu. Tunataka siku moja tufike nchi 50. Tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini kwa sasa tuko kwenye mwelekeo sahihi.
We want to get to 50 countries.
Waandaaji wa tamasha hili wana matumaini kufanya vyema zaidi katika mwaka ujao, huku wakiendelea kutangaza filamu na utamaduni wa Kiafrika nchini Marekani na kwingineko.